Naomba nitumie msemo ndo mtanielewa. Simba huwa wanajiweka kando kunywa maji yale maji ambayo maji mbwa yameenda kufanyaje? Kuingiza midomo yao kule na kukanyagia. Simba ina tabia ya haina tabia hiyo. Simba yataka ikitaka kwenda kunywa maji, basi tabia yake huwa simba inataka inywe yale maji ambayo ni masafi. Lakini kama yakijitokea maji mbwa au wanyama wengine, kwa mfano maji fisi yamekwenda kukanyagia kanyagia yakinywa, simba huwa haifai nini? Hainywi maji ile, maji yale. Hivyo aya hii inakataza kimaumbile, kawaida ya mcha Mungu anayemwamini Mwenyezi Mungu kwa hakika, akamwamini Mtume Muhammadin kwa hakika, hayuko tayari kamba yake iliyofunga ndoo, kamba ile tena kwenda kutumbukia kwenye kisima kilichochafuliwa na maji mbwa. Tupo? Naam, kwamba mtu akiwa yeye ni mcha Mungu haswa, kama ni mtoto wa kike ni mcha Mungu haswa, ibada zake haswa, au ni kijana cha kiume anafanya ibada zake haswa, ana hofu ya Allah haswa, ni ile nafsi yake haipendi tu, sawa, haitofurahi tu ile nafsi kwenda kuchanganya ile hali yake aliyomuumbia Mungu ya uume wake, kwenda kuchanganya katika kisima ambacho huwa kinachafuliwa kila wakati, nafsi yake inajisikia kinyaa. Jamani, tuko pamoja? Nafsi yake inajisikia nini? Kwa hiyo azani kwamba mzinifu wa kiume la yankihu, haowi illa zania, isipokuwa mzinifu mwenzake, ni sawa kabisa. Amesema Rabbul Izza. Kundi la pili linasema, amesema Mwenyezi Mungu ni sawa kwamba yale yenye kuzoea kula mizoga kawaida, umeeleka vizuri, yatachukuana yenyewe kwa yenyewe kwenye mizoga huko, lakini si kwamba Mungu anaharamisha wao walivyofanya nini. Alafu mmeiawili hii aya. Nyinyi kundi la kwanza mnayosema ni haramu, mmeiletea taawili kwamba ni habari, lakini habari hiyo ndani yake hakikatu hanahayu, sio ni habari, lakini habari iliyoletewa nini? Katazo. Lakini sisi twaichukua ni habari kama ilivyo habari, kwamba hapa ni Mwenyezi Mungu alikuwa anatoa habari na akimwambia Marthadi, kutokana na uchamungu wako na jinsi ulivyo, huwezi kumuoa wewe huyu, la tankiha, usimuoe. Na la ya pale, hii ni mambo ya irshadi ya maelekezo, si ya haramu kwamba usifanye nini, usimuoe huyu. Jamani, kundi la pili mmelielewa? Haya, jambo dogo basi. Hapa ndio wakaita fanufusu tahira taaba mithla hadha zawaji bilfawajiri alghathiyat au fa asadu ghiratihi yaaba wuruda jafratiha, kwamba lililopo ni kwamba kama unayetaka kumuoa kweli ni mzinifu, lakini yuko tayari kutubia, au sio? Yuko tayari kutubia. Jamaa yetu mmoja siku moja alijifanya yeye anajua dawa. Yuko jamaa yetu mmoja alienda siku moja akawatafuta wale changudoa pale. Alikwenda siku moja jamaa yetu mmoja aenda kutafuta changudoa pale, anataka kwenda kupiga dawa changudoa, sio? Basi anambia asalamu alaikum, basi wale wakaja kwa wingi, wa alaikum salam shekhe, wa alaikum salam. Basi wakaja pale. Walipokuja pale, basi ile changudoa wale ile sasa, shekhe tutakusikiliza. Mimi niko tayari. Mwingine sema mimi niko tayari, au sio? Mwingine nini? Basi yule bwana anasema jamani, jamani swali mtume kwanza. Ngojeni. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Allah. Acheni habari hizi ambazo nyinyi mnafanya. Allah hapendi habari hizo. Wallahi kundi lote lile lilimwambia yule kijana, sema wallahi tuko tayari utuoe kama tu, kwani una mke? Kama una mke tuko watatu hapa, tuko tayari tuchukue utuoe. Wafikiri sisi tunafanya tunapenda hapa au sivyo hivyo? Hatupendi sisi. Tuko tayari kuhifadhika. Twende twende twende. Yule bwana Ikabidi sasa jambo lile limemwingia akilini kweli, akiangalia yeye ana mke huyu mmoja na wale wako tayari hawa watatu wamesema sisi tuko tayari, twende ukatufanyaje, ukatuhifadhi, kazi hii ni mbaya. Yule bwana kumbe saa zingine si mashehe tunajua kukimbia, alipiga mbita kama yule Usain Bolt. Aliondoka nini yule bwana? Aliondoka mbio. Basi wale huyo anajifanya mcha Mungu, hamna lolote nini namna hiyo. Sasa kama kwa utaratibu huu uliopo na hali hii iliyopo na kwa magrupu mawili ya wanazuoni wa kisahaba mlivyowasikiliza katika magrupu mangapi? Magrupu yote mangapi? Haya, ni grupu gani nyie mliona? Twende basi alafu turudi. Nyie hili grupu mliona lipi hapa? Inafaa kuwaoa au haifai? Naam. Haya, ushahidi tunarudi fuqahaul arbaa. Fuqahaul arbaa, Imam Maliki, Imam Shafi'i mwanafunzi wake Imam Maliki, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu nani? Abu Hanifa, wote wamekubaliana katika hili kundi la pili, lakini Saidina Abubakar na kina Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu. Muttafaqun alayhi. Maana yake hii ni ijma'i. Sio kama tumeelewana vizuri? Hii ni nini? Ni ijma'i. Kwa hiyo ukienda katika madhahibu Al-Hanafia wanasema hivyo hivyo, Malikia wanasema hivyo hivyo, Shafiia wanasema hivyo, Hanbalia wanasema hivyo hivyo, kwamba kilicho kwamba kimekusudiwa hapa ni kwamba kawaida ya maumbile. Kwanza wewe hamuoni jambo hali ilivyo. Hali ilivyo, kwa mfano mimi lazima tutoe mifano ambayo iko dhahiri. Yuko shekhe mmoja alitaka kupata mtu mmoja huko anayefanya kazi hizi za kulipwa za nzuri za mwezi, kazi za kulipwa nzuri za mwezi. Lakini katika kazi zile yule msichana akasema, bwana, mimi nimekubali unioe, lakini habari ya kuvaa mijikanzu kanzu yako mimi sitaki. Habari ya kuvaa mijikanzu kanzu yako mimi sitaki. Mijikanzu kanzu ya nini bwana? Unaona matatizo hayo? Na mtoto wa kike naye akitaka kuolewa na mtu wa kidunia atamwambia habari ya baibui zako hizi sivae nini? Sizitaki. Mimi ndio hapa nimejiharamishia kupanda daladala hizi za kawaida. Si, ni kwangu mimi nimejiharamishia. Siku moja nilimwambia kakangu, siku moja ilikuwa ni hutuba yangu hapa msikitini, nimechukua matabutabu yangu kama hivi. Basi shekhe akiwa yuko hai rahmatullahi alayhi, na alituambia kwamba muwe mnawahi. Sisi tulielekezwa utaratibu wa namna gani hutuba zihutubiwe. Tulielekezwa sisi na shekhe marhum shekhe hapa kwamba utahutubu vipi, ni hutuba ya mwezi gani na wakati gani, utaielezea kwa namna gani, na hutuba za wakati fulani dua zake si hutuba za wakati fulani. Usije ukatoa hutuba za dua za Shawali ukaziingiza katika Ramadhani. Usije ukatoa hutuba dua za Safar ukaziingiza katika Ramadhani. Sema fanyeni hivi. Tumrahamu Sheikh, atujalie Mwenyezi Mungu ampanulie daraja yake, atukutanishe naye peponi inshallah. Basi nilitoka huko na vitabu yangu, basi tukaja. Sasa wakati nikiwa kwenye dadala, nilipanda dadala mimi. Basi vitabu nimeshikilia namna hii na majohojoho yangu. Haya, habari kubwa hiyo. Ehe, au sivyo hivyo? Haya, ni nini? Hakuna simu hapa labda. Haya, inshallah. Wala sio hiyo. Haya, inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Hiyo ni heka heka nyingine imeingia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Na tunaomba tutoe ushauri kidogo.
Tunaomba tutoe ushauri kwa wale wanaokuja kurekodi. Kwani ukiweka kale kandege kale huwezi kurekodi? Si naam, eh? Haiwezi kurekodi.
Unarekodi na aina na aina.
Aha, basi alafu kuna somo lingine limeingia kati. Na huenda tuseme alhamdulillah. Milio ya simu msiweke ya kikafiri. Vipi bwana wewe bwana, mtoto wa Kiislamu bwana unaweka nini mtoto wa Kiislamu bwana? Vipi bwana wewe bwana? Ah, sio, sijasema ni yeye. Na Mtume Muhammad alikuwa anakataza kuainisha mtu katika jambo kwa sababu ujumbe hautofika vizuri. Tumeelewana? Unaona hivyo? Mm. Eh? Allahu akbar. Sallu ala rasul. Basi tumeelewana vizuri. Au ni huko? Ni huko nadhani huko. Haya, hebu zima ishika. Haya. Zimeni kabisa huko. Zima huko inshallah. Si mnanisikia sasa? Haya, ngoja tumalize darasa alafu utarekebisha. Sijui inakuwaje. Hii ni habari kubwa. Ni kama yule bwana aliyeingia msikitini kapigwa na butwa anaanza kutukana ovyo. Sasa au sivyo? Si imekuwaje hii? Haya. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Basi nimalizie habari ili tuweze kwenda. Basi nikapanda ule daladala ile, panda daladala. Na hii ni nafasi muweze kujua, maana saa zingine usafiri. Panda daladala, panda daladala. Basi nimeshikilia vitabu. Alikuja kusimama jimama kubwa namna hii hapa mbele wakati nimefanya nini hapa? Karibia hutuba nusu yote ifanye nini? Ipotee. Ni afadhali tumewekewa ofisi hapa. Hii ofisi ina maana kubwa sana. Maana yake hata kama unaelewa kutokea huko, ukija hapa kidogo unajituliza kidogo. Kwa hiyo ililazimika kutumia muda mrefu kurudisha uhalisia wa namna gani nije niwaambie Waislamu siku hiyo nilichotaka kusema. Si tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ile hali basi, kuanzia siku hiyo mimi nikasema daladala labda niwe napanda na watu, lakini kuchukua pale daladala faharamu na alayya kuanzia leo. Nikasema namna hiyo. Kwa mujibu ya yale niliyoyaona kwa siku ile. Kwa hiyo kitu ambacho tunatotakiwa tuende nacho ndugu zangu Waislamu, kwa darsa yetu imefika mwisho, haikumalizika vizuri, lakini naomba kipengele hiki tukimalizie kesho vizuri. Au mnasemaje hivi? Naomba hiki kipengele tukipe haki yake. Hiki kipengele tukipe haki yake, na kesho inshallah kipengele hiki basi tukimalizie kwa vizuri zaidi. Lakini vile vile wekeni utaratibu wa kunusuru jamii, hasa kwa hao upande wa kina mama. Wekeni utaratibu wa kunusuru jamii kwa upande wa hawa kina mama. Tunusuru vipi jamii kwa upande wa hawa wa kina mama? Insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, tuwe tuna deni, kuna mahala hatujamalizia, ili kwenda kuona namna gani sasa tufanye baada ya aya hii, ni kwa sababu ya hili tatizo ambalo limefanya nini? Limetokea. Tuko tayari inshallah. Wafaqana Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma ij'alna min as-saimin al-maqbulin wa la taj'alna min as-saimin al-mardudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nashhadu an la